Nasoro, nusu fainali ya kwanza imetamatika, amefanikiwa kupata ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Azam FC. Maneno yalikuwa mengi kuelekea kwenye mchezo huu kwa kile ambacho kinaendelea, lakini mmefanya kile ambacho mmekifanya na mmefanikiwa. Tupe tathmini na umeridhishwa kiasi gani kwa mchezo ambao umeutazama hii leo?
Kwanza sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kabla hatujazungumzia mechi, kwa wachezaji wetu wote wametoka, wapo salama, wapo wazima. Si ushaelewa?
Tunachokishukuru basi.
Kwanza tunakishukuru kwa sababu ukisema swala la kombe, maana makombe nyumbani, Yanga ndio nyumbani kwao. Si ushaelewa? Sisi tuliwaambia watu kuwa sisi hatujaja Zanzibar kutembea. Sisi hatujaja Zanzibar kuuza sura. Sisi tumekuja Zanzibar kufata kikombe. Wakitaka watatoa, hawataki watatoa. Tumeenda tayari kumpiga binamu mtu. Bado binamu mtu. Bado mshangazi wetu.
Au hasira za kutoka kwenye ligi?
Sio kwenye kutoka kwenye ligi. Sisi tulizungumza na watu walishindwa kutuelewa. Tulisema watu wote waliosuluhu na Yanga wataenda kutujibu kwa nini walipataje suluhu. Si ushaelewa? Tuliwaambia Azam walipata suluhu na Yanga, Pedo, Pacome Zouzoua, Zinedine Zidane wa Tanzania hakuwepo. Watu wakawa wanatubishia leo Pacome huyo, umewaona Azam. Sasa sisi tunawaambiaje? Sisi tupo Zanzibar na Watanzania wengi wa Zanzibar dabi wameona ile tumetoa suluhu muda mrefu hawajatizama dabi ndani ya ardhi ya Tanzania. Sisi tumetangulia, tunawaomba wao kesho wasijivunje.
Unaona hawajivunji.
Ujue ninapokuja kwenye boti mimi niliota kwa Simba wamejivunja.
Tujivunje. Yaani unalala unaotaota kwenye boti.
Nimelala kwenye boti nikaota Simba wamejivunja.
Simba tujivunje.
Sisi tunawaomba, mimi naomba chonde chonde.
Simba Tunapiga magoti, yani chonde chonde.
Chonde chonde. Tunaomba waje. Kwa sababu mwalimu wa Simba alikuwa uwanjani. Wanafungwa Azam, wanaiva mwalimu wa Simba.
Wanafungwa Azam?
Anaiva mwalimu wa Simba.
Anakuwa mwekundu.
Hujaona kama mwekundu, kama papai.
Simba Anaogopa yule.
Anapigwa Azam. Sawa. Anavimba. Kocha wa Simba. Mimi nilivyomwangalia yule mwalimu, kesho anajivunja.
Na huku
Na kama hawajajivunja, hii weka. Kama hawajajivunja, Simba ile wakifunga Yanga hii sishangili mpira tena mwaka mzima.
Jana nimezungumza na baadhi ya mashabiki wa Simba, wanasema kwamba katika dabi ambayo wanaitamani ama mchezo ambao wanautamani ni fainali. Lakini watu wanashindwa kulijua hilo Nasoro.
Hakuna shabiki wa Simba yoyote Yanga kashaingia fainali anaotaka kucheza fainali. Shabiki wa Simba yupo tayari kuomba kifo kuliko kukutana na Yanga. Nakwambia tena, shabiki wa Simba yupo tayari kuomba kifo kuliko kukutana na Yanga.
Selemani Mwalimu Loemba yupo ndani. Kweli? Watu wana vikosi.
Selemani?
Selemani Mwalimu
kacheza mechi ngapi Simba?
Mwambie.
Mnaanza kucheka. Kacheza mechi ngapi Simba? Hakuna hata mechi moja aliyokosa. Ana goli 6. Depu kacheza mechi ngapi? Kaka nje muda gani? Kaingia dirisha dogo, kaka mje muda gani? Ana goli 6. Kwa hiyo Selemani Mwalimu, Yanga garasa, Simba mchezaji bora. She wangu Alani Okelo Star Boy, fundi wa mpira akivaa nguo naye mwilini inampendeza. Yaani Mungu kamjalia. Fundi wa mpira na akivaa nguo mwilini inampendeza. Amekuja kwenye ligi ya Tanzania kutoa somo. Pasi za mwisho zinapigwaje? Kwa hiyo watu wakae darasa kusoma. Walikuwa wanamzungumzia oh, Fei, Fei, Fei alikuwepo leo. Fei kaenda kuona pasi za mwisho zinapigwaje.
Lakini kaweka.
Kaweka Alani Okelo hajapiga pasi. Yule ndo Alani Okelo. Kawaambie mashangazi Alani Okelo yupo mzima.
Tukawaambie
mashangazi Alani Okelo yupo mzima.
Mashangazi ndo kina nani hapo?
Wapo wanajijua. Na pili kawaambieni wachambuzi, Azamu nao wameuza.
Naomba moja. Azamu nayo.
Leo.
Kawaambieni wachambuzi Deiwaka. Kawaambieni wachambuzi Deiwaka.
Wakina nani hao Deiwaka na Soro?
Azamu naye kauza.
Wakina nani hao?
Kamuulize mzee Jamvia. Ushahidi nao Azamu kuchukua hela wanao.
Ndio Deiwaka huyo. Naomba moja.
Deiwaka hapo wengi. Sasa wewe kama umeajiriwa unaweza kusimamishwa wiki mbili. Maana mtu tajiri sana kwa nini?
Lakini sasa watu wana mikataba, labda mikataba ndio inasema hivyo.
Sasa mikataba si Deiwaka. Wewe wachambuzi Deiwaka wakichambua tu utawajua. Sisi tunawaomba kesho, tunataka wakikaa kwenye maredio yao Watuambie Azam naye kauza au hajauza. Alafu pili akitoka Azam inakuja timu yao pendwa.
Kwani Nasoro leo ulikuwa unaona goli ngapi leo?
Kama mimi nilikuwa nawaamini sana waamuzi wa Zanzibar.
Lakini
Mimi nilikuwa nawaamini sana waamuzi wa Zanzibar. Kuanzia leo sitowaamini tena waamuzi wa Zanzibar.
Wamefanya nini? Wamefanya nini waamuzi?
Shehe wangu, katika watu waliopunguza goli Azam wasifungwe nyingi, mwamuzi wa leo.
Kama mtetezi.
Mwamuzi wa leo kaenda kuwatetea Azam. Sawa? Offside ambazo sio offside, anasema offside. Azam
Kwani zile kadi watu walizopewa sio za haki?
Azam akigonga mwamuzi anaacha. Yaani mchezaji wa Azam akiguswa tu na mtu ananyoa kadi ya njano. Sio katoa kadi za njano chungu mzima kama njugu. Nia na mazumuni kusudi watu fainali wakose. Ila mwalimu wa Yanga alipokuwa na akili akaenda kuwapunguza watu kusudi wawahi fainali.
Kocha pia.
Hiyo kuanzia leo si waamini tena waamuzi wa Zanzibar.
Sawa Nasoro, tukuta.